Na mtazamaji, mbunge aliyeweza kujiteua na kujitangaza kuwa kiongozi mkuu wa chama cha Jubilee, Mheshimiwa Sabina Chege hivi majuzi aliweza kugonga vichwa vya habari baada ya kujitokeza katika kuwa mmoja wa viongozi wakuu wa Azimio la Umoja, huku akikejeli uongozi wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wa kuongoza maandamano ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Habari za hivi punde zimeweza kubaini na kudhihirisha kwamba Sabina Chege dhumuni lake kuu kujiunga na mrengo wa Azimio la Umoja, nia yake kubwa ni kumwangusha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika uchaguzi ulioweza kupita Agosti mwaka 2022. Habari hizi zimeweza kuchapishwa na mwanablog maarufu Robert Alai. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kulingana na Robert Alai ameweza kuthibitisha ya kwamba dhumuni kubwa la Sabina Chege kutoka katika muungano wa Azimio la Umoja, mrengo ulioweza kumpa wadhifa aliyokuwa nao hivi sasa, ni kwamba aliweza kujiunga na Mheshimiwa Rais William Ruto ili aweze kuchunguza ni nini kinachoendelea katika chama ama mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla, mrengo uliokuwa ukiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Pia imeweza kubainika kwamba jambo ambalo Sabina Chege aliweza kuratibia kuliongoza kuwa kiongozi mkuu wa chama cha Jubilee ilikuwa ni wazo la Mheshimiwa Rais William Ruto. Hii ni wazi ya kwamba Sabina Chege angependa kuchukua wadhifa wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuwa kiongozi mkuu wa chama hicho cha Jubilee, na endapo jambo hilo lingeweza kufanikiwa, Sabina Chege angeweza kuhamia na chama cha Jubilee katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na habari hizi za Sabina Chege kuwa katika baadhi ya watu walioweza kumsaliti Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na kujiunga na uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza? Je, Sabina Chege aliweza kufanya jambo sahihi? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CA Media, bye bye until the next video.